Today is an open forum. So maswali zikam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen, preacher.
Amen. Haya, so tutaanza. Mtu ako na swali? It is a question answer.
I have a question.
All right, Jane.
Habari ya kila mtu.
Poa sana.
I've been thinking the family and all that.
All right.
Yeah.
That is a So the courts of heaven. Msijali, sasa ndio nimeingia najaribu kujianoint with oil, so ndio maana unaona nikitapaka tapaka. Now the courts of heaven zinakuwaga real. Hata Yesu alizitaja kwa Matthew chapter 5. Akasema ati when you sin, kwanza anasemaga agree with your adversary quickly before he takes you to the judge, and the judge akuchukue to court, then the judge atakurusha in prison na hautatoka huko mpaka ulipe to the last penny. That is what Christ said. So Christ alikuwa anajaribu kutuonyesha the judicial system of heaven. So the courts of heaven ziko na God is the judge. All right? God is the judge. When you read Zechariah chapter 3, Zechariah chapter 3 tunaonaga mtu fulani anaitagwa Joshua the high priest. Not Joshua ule wa Israel after Moses. Now this is the high priest. This high priest anasimama mbele ya God. Then Satan anamcondemn. Alright? Anaanza kumkesisha mbele ya God. Zechariah chapter 3. Then the angel ule alikuwa karibu na yeye akasema, "The Lord rebukes you." Akarebuke the devil. Then Joshua akatolewa mavazi ile alikuwa amekuja nayo chafu, mavazi ya dhambi, then akapatiwa mavazi ingine mpya, robe mpya, na akapatiwa a new turban. Alright, unasikia heaven mpaka wanajua kiremba. So wewe kama uko rada ya kiremba, sasa siwezi kusaidia kutoka hapo, because even Joshua the high priest in heaven anapatiwa a new turban, but it is the significance of the turban. Alright, ilikuwa ya priests. Now ikikuja ni story ya patterns na generational curses. Generational curses utazipata pale kwa the book of Nehemiah, na pia utazipata the book of Daniel, the time waga anasoma the prophecy of prophet Jeremiah. So Daniel ndio anasoma the prophecy of another prophet, of which ni Jeremiah, because Jeremiah alikuwa ametangulia kabla. Jeremiah aliprophesy wataenda Babylon. So after 70 good years, because that captivity ilikuwa inakaa for 70 years, then mtu anaitwa Daniel akaanza kuplead for the children of Israel, zile makosa zote wamefanya. Then prayer yake ikakuwa hard after 70, after 21 days, all right? That was the plead. So as long as we are alive, kuna mahali tumetoka, we must intercede for our forefathers. All right? Not that waende heaven, ni kwa sababu ya whatever walikuwa wamefanya ili iache kutufuata. So unaendaga kwa koti ya mbinguni, unaweka una outline zile patterns unaona zikiendelea kwa familia yenyu. Una outline hii drunkenness, una marriages hakuna, kuna divorces, miscarriages, maybe kuna poverty, maybe kuna lack of financial nini breakthrough. Yani kuna mambo mingi, because in the spiritual world what the devil does, kuna mapepo zinaitagwa mapepo za kufuatiliza, ndio zinaitagwa kizungu zinaitagwa aje, mapepo za kufuatiliza, na zinakuwaga na lineage.
Monitoring spirits.
Not monitoring spirit. Monitoring spirits ni za kumonitor What you are doing. But kuna zile za ukoo, ndio hiyo jina ukoo, mapepo ya kufuatiliza zinakuwa kwa ukoo wako. Then kuna ukoo, then kuna familia ya baba yako. So if you are a Kikuyu, kuna mademons waga zinafuata the people of Kikuyu. If you are a Luo, kuna mapepo zinafuata Luo community. That's why unaonaga tribes zinakuwaga na tabia fulani. Mnasema this kabila inakuwaga na style fulani, kuna vitu wanatambulika nazo. Hawa wengine kuna vitu wanatambulika nazo. Wamasai kuna kitu wanatambulika nayo, Waembu kuna kitu wanatambulika nayo, Wakale hivyo hivyo. Ni kwa sababu ya mizimu za kwao. Hiyo mizimu sasa ndiyo sasa the spirits of the dead. So wanakam sasa wakiwa kama familiar spirits. Sasa hizo Mr. Dawit anasema, so hizi mapepo za kufuatiliza zinaangaliaga tabia ya mababu zako, so and the judgments zile mababu wako walikuwa nafaa kupatiwa kwa sababu walifanya vitu fulani fulani according to walivunja sheria za Mungu, na maybe walikuwa na maagano Jane, walikuwa na maagano na Ibilisi. Mmoja akasimama akasema, mimi na kizazi changu chote, hasa kwa wanawake, hawataolewa nje ya hii community. So we ukikuja sasa ukiolewa outside that community, marriage yako iwezi stand because ya zile words zilisemwa na zikafuatilizwa na kitu inaitagwa tambiko ama sacrifices. So there was blood spilled after those incantations, alright? So wana incant, wanachinja, then wana incant the blood, wanasema this and this and this itafaa kwa familia yangu. Wengine wanakuja wanasema kwa sababu nimechinjia kwa hii madhabahu ya mizimu, mtoto wangu, watoto wangu wote lazima watumikie hii altar. So wewe hata ukikuja after 500 years, 700 years, 1000 years, that covenant bado ina stand because bado hiyo kesi iko na mizimu before the Almighty God. So patterns are true, patterns are real. So ndio maana tunapata mse kama Jeremiah after 400, after 70 years anakuja anaanza kulilia God kwa sababu ya mababu zake. Daniel anaanza kulilia mababu wake, anaanza kusema, oh God, ni ukweli me and my forefathers have sinned. God, tuonekanie na uturudishe kwetu. So anaanza kupeleka kesi mbinguni dhidi ya mizimu ile imeshikilia the accusations. So you do also the same ikikuja ni story ya kubreak patterns, right? And you don't go kila prayer ati unaenda kubreak those patterns. No, when you break them, you believe that you have broken them. That is now faith. Unapeleka kesi mbinguni kwa sababu ya hii na hii na hii na hii, then unakuwa freed from that pattern. Sijui ama Jane umesaidika ama niendelee kuzungumza.
Nimeelewa. Alafu pia I wanted to ask kama hizo accusations zenye devil anatumianga in the courts of heaven, si pia if kama sisi tunaweza fungua any inaitwaje gap, tunaweza fungua a door as individuals, pia inaweza tumika against, sio mababu zetu peke yake. If I do something today, it can speak for my generation to come, si ndio?
Yes. Yes, it is true. Na kumbuka hizi accusations zinaletwa, si accusations peke yake. Kuna good things your forefathers walifanya na ikastand as a monument before God. Maybe alisaidia shosho fulani kuvuka barabara, maybe alisaidia familia fulani walikuwa wanakufa njaa. So unapata those things zinafuata lineage bado, right? Zinafuata lineage. So utapata kuna utajiri unaweza pata ama mabeta unaweza pata kwa life, si ati kwa sababu yako, ni kwa sababu ya ka goodness guka yako ama guka ya guka ya guka yako alifanya, ndio maana kuna kufikia. So good and bad inakufikia because of the pattern. Now also us, Tunaweza fungua milango. If you are a woman then you commit abortion, hiyo sasa umeingiza kizazi chako kwa agano na Molech, the god of sacrifices to the children, anaitagwa Moloch ama Molech. So kizazi chako, if you ukipata watoi, chali atapiga dem fulani ball na atoe ili damu ya huyo chali mtoto wako imwagike na iende kwa Molech. Kama ni kadem katapigwa ball vile tu wewe ulipigwa ball na ukatoa hivyo hivyo. So unapata that pattern bado inafuata ili ile damu Molech bado achukue. So if you have done something like that na umeingia kwa agano bila hata kujua na Molech, maybe huko unajua Molech ni nani, now you know Molech ndio anachukuaga damu ya watoto kwa abortions. Alright? So kama ushai abort, it is high time hata kama umeokoka, you break those covenants na these guys. Alright? Ili isifuatilize, kusikuwe na accusations against you in the courts of heaven. Very important. Yes, you are a new creature, but watoi wale watazaliwa after you, they are not. They are not new creatures. They must obtain salvation kama wewe. So ili wasifuatiliwe, you must break these patterns. Very important. So do good. Invest good. Invest goodness. Watoto wako wataenjoy hata baadaye, after many years, after 800 years, wataenjoy whatever you did. Jane,
Okay, sorry, leo ni mimi niko na maswali mingi. Asante sana for that.
kuja, kuja, leta, not ya mwisho, leta hata kama uko na 10, leta.
Ya mwisho.
Today is open forum.
Yes. So kama kuna hizo patterns na labda my siblings na ma sister zangu ama parents wangu wajui Mungu, can I stand in the gap for them, ama nikibreak hizo generation curses it will only affect my generation? Can I stand in the gap for my siblings, for my parents and all?
You see, Jane, ni vizuri kuuliza hiyo swali. It is of much concern. But family wise you can break kidogo kidogo, because if kuna accusations ya poverty, so whatever God amepiga judgment your family ni poverty, na kwa sababu ya mababu zako, so utapata ndio utaokoka, then you break those curses, you stand in the gap, ndio unaweza kuwa rich na unaweza saidia your siblings. That can happen, na uwasaidie through the money utahave. Na we hii ina need unakuwa na wisdom sana, because kuna watu waga wanaomoka wanasahau they are brothers and sisters. Alright, wanasema pia nyinyi tafuteni, unasahau wewe ndio maybe uli break that pattern kwa on your side. So help your brothers and sisters. Alright, if kama unakaa poa. Now, pia kuna ma brothers and sisters though wewe unawabreakia, wao wataki kutoka kwa patterns. Sasa utafanya nini? Alright? Unapata sasa una fight na wao wanajirudisha. That's why unapata wase wanapigia pastor, wanamwambia pastor, kwetu kumejaa alcoholism. Kisa na maana patterns za familia. Hey, wamekufa na wewe, okay, pia wewe umeokoka sasa, lakini mabrother zangu, maanko zangu bado wanakunywa. So unapata though yeye ameokoka, because Biblia inasemaga poa sana in the book of Isaiah chapter 10:17. Isaiah chapter, wacha tu ni kumute kidogo because of the background noise, Jane. Because of the anointing, Isaiah chapter 10:17 inasemaga, and his yoke and his burden shall be lifted up off his shoulders, and the yoke shall break off his neck because of the anointing. So the anointing breaks the what? Breaks the yoke and the burden. When you go to another book ya anointing inakuwaga First Peter, First John chapter 2:20. You andika utaangalia. First John 2:20 inasemaga, you know all things, you know what to do, how to pray, how to fast, how to kuvunja maagano, how to vunja the patterns. So you can help them, yes, but they also need the anointing. It is so personal hiyo design. Ni wewe unaweza wasaidia for some time, but bado kuna mahali wanaweza shikwa because of disobedience. Wanarudishwa kwa shimo tena. Jane?
The reason why nimeuliza hivyo ni kwa sababu most of my siblings hawajui Mungu.
Kwetu ni we are very few na mama yetu ndo tumeokoka, lakini hao wengine they don't relate with these things, na ukijaribu kuambia wanakuambia uko jaba ama hizo ni macults and all that. So unajipata uko spiritual level you're not the same with them. Sasa ndo nilikuwa a bit worried kwa sababu hizo patterns nimeshaziona zikirudia kwa my brothers. Whatever happened to my dad ndo naona ikihappen kwa my brothers.
You can intercede for them, you can pray for them.
Okay.
Yeah, please pray for them and intercede for them. You can do that as Daniel. But they will have also to receive the anointing, and that anointing is received only by Christ. Yani salvation lazima mtu apate kwa chini ya jua so that you can, kuna vitu huwezi toanisha wewe, yeye lazima ajitoe.
Okay.
Yeah.
So lazima kuja into an agreement na covenant na Yesu pia ndio iweze kuhappen kwake.
Exactly, it is a must. It is a must. It is a must. Kuna vitu huwezi msaidia. Kuna vitu huwezi msaidia.
Okay.
It is like
Hiyo tu ilikuwa ni for today.
All right. It is like sasa let's say you in your home na fight na kitu inaitwa divorce. So unapata bro yako ako pia kwa verge, though wewe umeconquer na your husband. Umeconquer na mjawachana, umeshikilia. It doesn't automatically translate to your brothers and sisters. Utapata wana argue na wanaweza wachana. So huwezi kuwa hapo. Ndio you can pray for them, but decisions ya kuachana ni wao watatake. It is very personal, though you pray for them. All right, Jane. Thank you, Jane.
Okay. Thank you so much.
All right. Wacha tuende Saudi Arabia. Wacha tusikie kama wewe ni wa Saudi Arabia na umeanza na D.
Praise God, teacher.
Amen.
Mwalimu, nauliza, kuna verse husemanga like the seed of the though inasemanga hivi, though they may join forces, but the wicked people will not go unpunished, but the seed of the righteous shall be saved. So ni hizo seed zenye righteous people wataseviwa ni watoi wetu ama ni familia zetu? Familia zetu zenye maybe hazijajua God zinaweza kuwa kwa hiyo verse, zinaweza includiwa kwa hiyo verse because imesema the seed of the righteous people shall be saved, ama ni wagani?
All right, that is a good question, that the seed of the righteous people will be saved. Now, bado inaendanisha na hiyo hiyo pattern. First of all, you don't have your own righteousness as a child of God. What you use ni 2 Corinthians chapter 5, that we have the righteousness of God, of Christ. So pia wewe una rely na righteousness ya mtu mwingine, of which ni Christ. You see? Ndio kutakuwa na the element of kitu because ni mtoto wako, kutakuwa na element ya kitu inaitagwa covering. Mtoto wako automatically anapatiagwa covering. Hata akiwa 20 years, akiwa 30 years, bado atapatiwa covering na God, but hataingia heaven because of your anointing or your covering. 1 Corinthians chapter 7 imesema, for those who have believed, they are children, they are sanctified. Sanctified ni kukuwa set apart. So they are sanctified, but also kuna saa wanatokaga under their covering, wanagongwa na shetani. Unapata ameingia kwa alcoholism, saa zingine amepigwa huku, amepigwa huku. Though bado ako na covering, bado ako na decision yake ya kumake. So bado ina go back kwa mtu anaitagwa your own soul, ndiye ata decide who to follow at the end of the day. Salvation is so personal. You see, whatever you are asking in the Old Testament, it was a principle. Ilikuwa inasema hivi in the book of Ezekiel chapter 18, that you have said in the world that the kidogo. All right.
Sorry, sorry. So where was I? In Ezekiel chapter 18 inasemaga, "You have said, this proverb will no longer be said in Israel, that the fathers have eaten the grapes, and now the teeth of the children are at edge." Yani budako ndio anakula the sour grapes, then mtoi ndio anaanza kusikia ish ish kwa meno, ile dhivi. You see? Alright, so this proverb ilikuwa inasema when Christ atakam, though budako alikosea na mababu zako, unaweza jiondoa under the sour grapes. They ate the sour grapes, but haitakuaffect ukiwa chini ya Christ. But usipo, though walikula, utaifeel. Hiyo ni pattern sasa na bloodline. You see? So lazima tu mtu aokoke. Ukitaka kuondoka kwa bloodline na pattern, you must be born again. It is a must. That's why Christ came, so that you can be born again. Why are you being born again? So that you can come from one family to another, the family of Christ. John chapter 1 inasemagaje? Soma hata kutoka 12. Ati those who believed in Christ, they were given the right to become the sons of God. Not sons born of the will of the flesh and blood, but by the will of God. That's why you must be born again. So when we are born again, roho yako ndio imeokoka. Your flesh bado iko kwa babako na mamako. So what you do, you fight the first child with faith. So Mungu amekupatia uwezo wa Roho Mtakatifu kupigana na mwili yako. So kuna mahali ni ukweli unaona I'm born again, lakini this pattern inataka kujirudia kwa life yangu. Unaicondemn na unaikataa. Unasema hii kitu mi haitanifuata. I'm born again. So you fight through faith. Galatians chapter 4 inasemaga, now cast the bondwoman and her son, they will not inherit the kingdom. So who is the bond son ama the son of the slave? Ni hii. It was born a slave. Hii itumikie dhambi. This one. Right? It was subjected to hopelessness, to sin. Right? So when you become born again in your spirit, unaanza kukatana na huyu mtoto wa kwanza. You cast her out. So you don't walk in the flesh, you walk in the spirit. You shall not fulfill the desires of this flesh. That is why you must be born again, so that you can fight your flesh. I hope, Doreen, kuna swali ingine hapo?
Yeah, mwalimu, na kuna wenye wanatamani, unapata mtu ako kwa patterns hizo zinamsumbua, ana feel kabisa anataka kutoka, but because of the covenants zimekuwa too strong na kuna vile haezi toka ndani. Can you pray like the grace ya God yani afike God aone tu huruma, the grace yake ifike atoke kwa hizo nini stuff?
Let me tell you, there is no covenant ama there is no pattern too strong for the blood of Christ. Never. Never. Until the burden shall be lifted off his shoulders and the yoke shall be broken because of the anointing. So yeye ndio anafaa kitu ya kwanza kukuwa born again, then I believe in the anointing. So kidogo imani yake ndio iko chini, si ati ni the power of God iko down. God is never powerless, right? God anakuwaga strong. So it is a calling. Be strong in the Lord. The Lord is already strong. You be strong in the Lord. So enda umwambie akuwe strong in the Lord, aamini God vile anasema. He is a new creature. The old is gone, the new has come. Aache kupoteza imani. How does imani come? 10:17 ya Romans inasemagaje? Now faith comes by hearing and hearing the word of God. Many Christians wanapigagwa juu ya kitu moja, si lack of prayer na si lack of fasting. No, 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 no. Ni lack of the word of God in your life. That's why una stagnate. When you know the word of God na uko constantly being fed the word of God, hata kama ni uingiagi hapa but unajisomea the word of God, it is Huwezi shikwa na the devil. You cannot, because the more una read the word of God, the more faith yako inakuwa juu. The more una read, the more inaenda juu. The more unakosa kusikiza word ya God, the more faith yako inashuka. 10:17 Romans. Faith comes only. Napenda hiyo jina sana, only. Faith ikujagi kwa njia ingine yoyote. Faith huwa ikuji kwa maombi. Faith huwa ikuji kwa fasting. No, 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 no. Faith huwaga inakuja only by listening and listening the word of God peke yake. What we are doing here, faith yako sasa inapanda. That's why tangu ile siku ulijoin the Fishers of Men Church, imani yako imepanda. Imani yako imepanda kwa sababu ya neno, si kwa sababu ya maombi, si kwa sababu ya fasting. No, no, no. Hizo ni weapons za kurusha ile kitu unasema. But the word of God ndio waga ina increase the faith. That is what the Bible says in 10:17 ya Romans. So kula word, huyo mtu unaweza pata anatuparada kwa sababu ya lack of the word of God. And many Christians, sorry to say, many Christians hawana the word of God. Whatever is contained in the word of God, hawajui. They don't know. They don't know. They don't know. They don't take time to read the word of God. Sermons. Jaza sermons hivi kwa simu yako. Kama kuna kitu mi napenda ni kitu inaitagwa audio Bible. Audio Bible is bay because it is not a must ushinde ukisoma. Unaweza sikiza na earphones na unaweza weka kwa speaker. Unaosha viatu ukisikiza John chapter 1, in the beginning God made the, exactly. Ukilala, audio Bible. Ukitembea, audio Bible. Very effective. Very effective. So you don't have a reason why you are not listening to the word of God. All right. So, okay, Dorin. Any other question, Dorin? Usifungiliwe nje ndio niende kwa TikTok.
Iko sawa mwalimu, shukran.
All right. Na kwani uko kwa mosque? Dorin, nasikia kelele ya msikiti.
Wako zao na mimi niko zangu.
Uko wapi?
Wako kwa msikiti yao na mimi niko kwa msikiti yangu.
Nimejua tu uko kwa msikiti.
Twende nalo.
Nimejua tu uko kwa msikiti.
Twende nalo.
All right. Hey, wewe. Unajua majini inaendaka kusali kwa misikiti, so karada usirukiwe huko. Majini waga inasali kwa misikiti. Si mimi nasema, ni vitabu zao zinasema. Alright? Me, I'm not against any religion, but be wise. Be wise as happens. Can you pray by asking God? Na majini ni mingi. Majini ni mingi sana. Clans zote za hao majini. Wanaitwa majini. Clans zote. Makabila yote ya majini inakuwaga 72 million. So you can imagine maclans, but namba yao haijulikani. Now, that's when unaonagata angels in the book of Revelation inasemaga ati we have come to Mount Zion where there are thousands and thousands and thousands of angels without number. All right. Can you pray by asking God to favor you due to your ancestral goodness? No, no, no. It is by right. It is not by asking for favor. Hata mashida huwa hatuulizi. Zile our ancestors walifanya zinatupataga by default. Ni the same goodness fulani inafanyikaga juu ya babako ama guka yako. Alright? Kuna ka goodness alifanya ikamove heart ya God na ikawekwa kama akiba. Deuteronomy chapter 28, go read. Na tulisoma na nyinyi Deuteronomy chapter 28. Kuna vitu zingine huwaga zinatupata goodness because of our forefathers. Na kuna zingine mabaya inatupataga because ya zile maagano walifanya na nguvu za giza. Alright? Noma sana. Noma, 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 noma sana. Watu wameniripotia generational patterns hapa, ni vile siwezi ziongea. Zingine hata unashindwa utasema nini.
Watu wale wanakaa garada na patterns za kwao, enyewe watu wanakuwaga very clever ili waweze kujua watadeal na nini. Because many Christians think since you are born again you don't have patterns. You have them. You have generational curses bado. Where? In the flesh. Because flesh ndio imezaliwa na mababu ya mababu ya mababu yako. Hii, this is not born again. It will never be born again. Hii. That's why bado inafanyaga dhambi. Kuna deconstruction nyingine niliona watu wakideconstruct wanasema salvation is false. Because if you are saved from sins, why are Christians committing sins? Unasikia hiyo swali? If you are saved from sins, why are you committing sins as Christians? What is born again in the first place? Is it your flesh or your spirit? It is your spirit. Unaona? So as people continue deconstructing the Bible, manze wisdom iwapate mahali mko. Na muelewe the word of God. Your spirit is the one born again, not your flesh. That's why kuna calling ya 5:17. Inasemaje? Now walk in the spirit and you shall not fulfill the desires of the flesh. For these two are contrary to each other, the spirit and the flesh, and they cannot agree. So umepatiwa Roho Mtakatifu, ule hapendi matendo ya mwili. Roho yako ama moyo, the soul, ikifuata your spirit, nje tunaona umekuwa sawa. Au masturbate, hautukanani, haufanyi ABCD, mambo mbaya, hauendi raving, hauendi clubbing, hauchezi secular music kwa keja, tunaona. Lakini soul yako ikikosa kukubaliana na spirit yako ile imeokoka, ikubaliane na mwili, tunaona umemasturbate, tunaona umefornicate. So the soul ndio inakuwaga katikati. That's why unaambiwa go walk. It is the calling of the soul to walk after the Spirit of God which is inside of you, but usifollow the flesh. So as a Christian, 10:39 na 10:38 of kedo inaitagwa Romans, angalia imeandikwa, but we are not those who turn back to perdition, but of them who continue to the saving of the soul. So your soul itaseviwa siku ya mwisho, ile siku utakata roho, hiyo siku ndio itachukuliwa. So saa hii kitu ina happen to your soul ni kitu inaitagwa redemption. Unakuwa redeemed from masturbation, mna walk na God, unakuwa redeemed from anger. Unaenda enda enda, unakuwa redeemed from greed. Unatembea na God, unatembea na God, unakuwa redeemed from inaitwaje, fornication. Mnatembea tembea na God, from quarreling, hivyo hivyo hivyo, from violence. Is it not what happened to the Israelites? The Israelites walitoka Egypt, walienda kama wameingia Canaan? Hapana, walipigana na Amalekites, walipigana na Amorites, walipigana na Jebusites. Those are the nations spiritually we are fighting. Anger, fornication, mpaka tuingie Canaan, which is heaven. So your soul iko na process ya kukua saved, but your spirit doesn't have the process. Ilikuwa saved instantly na ikakuwa born again. So the soul must look inside, must look the spirit vile inafuanana na vile inafanya na vile inasema. Soul ikiweza kufanya hivyo, duniani tunasema ala, umebadilika. Alright? Usipofanya hivyo, then ufuate mwili, nafsi yako ifuate mwili, tutaona ai, kuna kakitu una miss. That is how things work. So continue following after the Spirit of God which is inside of you. Alright. Acha tuone mwingine. Generational curses kuzipiga ni rahisi sana. Believe. Ukianza kuona ni divorce ama watu wale huwa wakui married, because mase watu wakaelewa vile mapepo zinafanyaga kazi, hata unaweza shangaa. Yaani hizi vitu ziko hapo, usifaulu kwa life mpaka marriage yako. Don't get married, inakuchelewesha.
Mtu saa zile tu amepropose hivi, kitu ina happen. Out of nowhere anaanza kukuona ukikaa, sorry to say, ukikaa shosho mzee. Sasa anaanza kusema, "He, kwani nilichagua kwa giza ama tena ni aje?" Na alikuwa anaona ukiwa msupu. Generational curses. Fight to the end. Saa zile tu umekatiwa hivi, umeingizwa box ya mtu ndio hawa. Na nakwambia ukiepuka hiyo, wanarudi wanasema sasa tuone ama utazaa. Mnatafuta watoto, mnatafuta watoto, mnatafuta watoto. Ukibahatika uzae, wanasema sasa huyo hao watoto tutaona ama watagrow. So constantly tunakuwa kwa vita na these guys. Tunakuwa kwa vita na wameuma kidole uta succeed. Kama ni pesa hawatakagi zishike mkono. So you are not safe. It is war. So fight. Alright? Shetani alalagi na ako na wakala wake, ma agents wanaita ma devil worshippers. Wachawi wanakujaga kukuangalia day and night na mapepo za kufuatiliza za kwenyu. Mizimu inaangalianga ama una succeed. Yaani shetani ni mbaya hiyo design. Na kama unafikiria hakuna shetani, well and good. We kuwa na honeymoon. But that is the greatest deception anakuaga nayo. Anakuambia God exist. So already uko kwa nini yake, kwa box yake. So atakukula polepole mpaka jehanamu. So please continue to fight and intercede for yourself. Fight to the end. Tuko na power ya kuovercome the enemy. Luke chapter 10. Behold, I have given you all, not some, not many, but all. The power of who? The enemy. Okay. Wacha tuone. Yes, okay. Teni, hakuna intercessor leo, hakuna moderators. Yeah, Pastor Karanja, all right, good to see you, sir. Hearing the word of God, including Rhema word and Logos. Exactly, power. Thank you, Pastor Karanja. No, leo hakuna moderators wa kunipinia maswali. Ati familia yetu tumelelewa Catholic, but kuna pattern iko about marriage, firstborns no marriage. Easy sasa. Fight it. Fight it. It is only by being born again and fighting through faith that you can break them. Na mtu asije kuingiza kuhusu pesa. No, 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 no. You don't wekelea kwa madhabahu ati pesa ikupiganie. That is not what goes on in the spiritual realm. Spirit, si ati, okay, kama mababu wako walitoaga ng'ombe 100 kwa altar ya giza, wakasema mimi na kizazi changu lazima tutumikie haya madhabahu. We umetoka na huko, umezaliwa after 500 years, umekaa umeanza kukosa kushughulikia ile madhabahu ya giza iko kwenyu. Do you know that altar haiwezi kubali you succeed in marriage, in anything, haiwezi kubali. So wewe utakujaje unilipe as a pastor, ukuje unipatie 10,000 ati to break madhabahu? Ng'ombe 100 ni pesa ngapi? Hata si uzifanye hizo ni 1 million. In fact hizo ni 110 million. I think ni 10 million. 10 million wewe ulishikia wapi? 10 million. Eh? Hata tukisema uko nayo bado wazita haitafanya kazi. Why? Because kuna conditions zingine alifulfill. What you do, the blood of Jesus is enough. That is what the Bible says, that you are bought with a price. That there is no higher sacrifice than the blood of Jesus. So the blood of Jesus ina speak better things than the blood of goats and sheep. Hebrews chapter 9 and 10. So when you receive Christ as your personal savior, his blood, which is priceless, waga inakuongelelea kwa kila altar. Mpaka hiyo walitoa ng'ombe 100 inakuongelea. Alright? So what you can, if you Kama patterns zitavunjika na whatever na uone na utake kwenda kurudisha thanksgiving kwa altar ya God, well and good. But sio thanksgiving imekufanyia. Already Kristo amekufanyia, maybe ukaenda ukagive thanksgiving kwa hiyo altar. Vidiut, I hope nimekujibu hiyo. Na leo mko na vako za magenerational curses. Kwani mnakulwa aje huku nje? Huku nje. Do you need to offer any form of sacrifice to church to free from such? Nimekuelezea sasa. Madam Chemu, this is Lona. This is Lona. I hope sasa ume understand. It is about your salvation and the faith that you have to break those nini. So if you want to go back and give sacrifices as thanksgiving, of which thanksgiving hainaga si mandatory, ni ile tu kwa roho yako inaku. Exactly. Lona, nimekujibu. Mr. Kush, naona uko, kwani Mr. Kush ako side gani? Naona uko nini? TikTok. Amen, amen. Good to see you, LB. Alright, acha tumalizane na wao. Alright, Lona umeelewa. The blood of Jesus is enough. Mtu asikudanganye, the blood of Jesus is enough. Haya, wacha tuingie hapa kwa the Google Meet. Leteni maswali zile ngumu kabisa tuzijibu. Edith, good to see you. Ehe, leteni zile maswali ngumu sana. Ati so okay. Those fallen angels waliachiwa mamlaka on humans ama shetani anatoaga mamlaka place moja kwa dhambi zako, hakuna place ingine. If Satan can make you sin, ako na authority over you because sasa iko tu hivyo. Alright? If he can make you sin, ako na authority over you. Sisi tunakuwaga na authority over the demons, si ati kwa sababu hatuna dhambi, ni kwa sababu ya utakatifu ya mtu tunatumia anaitagwa Yesu. So Yesu is righteous. So unatumianga that righteousness ku overcome the demons, not because hujafanya makosa yoyote. Even God word anatu protect from the majini na anything. Si ati kwa sababu umeishi poa the whole day. No, because of grace yake ile iko kwa life yako. So mtu wote hajaokoka manze, una miss a lot. You are missing a lot. Because huku nje you can never overcome the devil. You can never overcome these guys. You can never overcome the devil and his agents. It is impossible. Wewe ni chakula yao tu. Eh? Wewe ni chakula yao. If people are dying without even their days ziishe, what are you talking about? Wanakubadilisha very fast. Very fast hivi, shape shifting and you are gone. Na tunazika umbwa tukidhani ni wewe tumezika. Ama mawe. Na tunadhani, oh, watu wanasema, oh, God amechukua, God mgani? If you die before your time because you are over wicked, umepotelea hivyo. Satan amekuchukua before your time of death. So ataenda kukutumikisha kwa kingdom yake na utakuwa slave. Utakuwa slave. Na watu wanaona gani kama tunaongea story ya dying before your time, then soul yako inashikwa unaenda kutumikishwa, unaona ni kama jokes. Soma Biblia yako. Isaiah chapter 42. Isaiah chapter 42:12. Enda uangalie. 22. 42:22. Isaiah angalia. Hayaweka hapo. Inasemangaje? That oh, hawa watu wameniforsake, ndio maana wameshikwa kwa mashimo na wameshikwa in hidden prisons. Which hidden prisons? And holes. Kwa wachawi. Ayayayayaya, ogopa Mungu. Kana God fiti. You will not die before your time. But if you are a Christian, if you are a born again Christian, you can never die before your time. Because the Bible says, tuta fulfill our years on earth. Kwanza napendaga mahali inasemaga, and he lived and he died in a good old age. Kama Moses, kama kina Joshua. Yani umekufa, yani umefulfill life yako hapa duniani. Very important. Ati Lona anasema so sacrifices church huwa aje? You see, kuna sacrifices mara mingi. Kuna kitu Mungu anaweza kufanyia ufeel na need to go back to the church, to the altar of God, then upatiane a thanksgiving offering. Na pia unaweza ona watoi wako, familia yako, uende ugive a sacrifice because of your family before the altar. Sacrifices ni mingi. Leviticus chapter 1 mpaka 7, it is all about sacrifices. Alright, and offerings. Ni mambo mob, ni mambo mob, ni mambo mob. Dhabihu ni mambo mob. Na pia sasa sacrifice, kuna zile sadaka na offerings. Zile za service. Alright? Na pia kuna wase in the Old Testament kulikuwa na tithing. Sasa in the New Testament tithing sasa ni wewe ucheze kama wewe, kama wewe. Haujashikiwa nini kwa shingo ukaambiwa lazima utoe, because kama ni lazima utoe bado uko kwa law. You see? So tithing in the New Testament, God, yani ni discipline tu yako na God. You see? God loves a cheerful giver. Ni vile tu mtaelewana tu na God. Kiwewe. Si kimandatory ati umeshikiwa fimbo, ati you are cursed with a curse. No, no, that is the Old Testament. But these tithes, even in the New Testament, they speak a lot kwa finances zako. Because do inakuwaga pia na rules zake in the kingdom. Because pesa inamaanishaga your sweat. Sweat yako wewe. Pesa ina represent hiyo. That's why ukienda mpaka kwa mchawi, mchawi bado atakulipisha. Hawezi kufanyia free. Kwanza mchawi ni noma. Mchawi anakuambia kama mganga ule sasa unaita ati mganga. Mganga ni jokes because mganga ni waku mchawi anakuroga, mganga anapunguza majini. So ni the same kingdom, nonsense tupu. Ukienda kwa hao watu, mtu ashaienda because najua mshaienda. Kuna watu wameingia ingia kwa tunyumba. What happens ni ati lazima upatiane matoleo huko. Then mchawi ni mjanja, atakuambia uweke kwa kabakuli ama uweke kwa nini ama uweke kwa kanyungu. Finances zako zote utaishi kupelekea huyo mtu ukiingiza kwa hiyo altar, because the devil is a manipulator. Na kwa hiyo kiti umekaa kwa kiti, kama mliokoka sawa, lakini kama hukuokoka we jua hivi, kwa kila kitu utakaa ya wachawi na vitu zingine, achani tu tuseme, ukienda ukae kwa kiti ya mchawi na ama mrogi, kukaa hivi kwa hiyo kiti hivi, unaweka kwa majini ngapi? Majini 5 kila saa unakaa kwa kiti. Kuna majini hata kama umeenda kushtaki mtu, wewe mwenyewe utaenda na majini home. So you can imagine, na umetoa matoleo kwa ile nyungu ama nini, sweat yako umeshikanishwa na kuzimu. Very risky. So pia in the dark side kuna matoleo. Kwa Mungu bado kuna matoleo, because ibada inafuatanishagwa na vitu tatu. Kila ibada kwa Mungu ama kwa shetani, ibada ni mara tatu. Ibada ya kwanza inakuwaga ni neno. That's why kutakuwa na neno, atakusomea vitu, maybe aseme dua, afanye kitu fulani, apige ramli, atafanya kitu. Hiyo ni neno. Ya pili ni matoleo. Alright? Na ya tatu ni kitu inaitwa maombi. So neno, maombi na sadaka kwa kila madhabahu lazima ikuwe nayo. Uende kwa Wahindi, wanatoanga, kuna maneno wanasema, kuna vitu wanasoma. Enda kwa devil worshipper, the same. Alright? Yeah. So uwezi kuja kwa Mungu sasa ukapunguze sacrifices, usome neno na prayer. It is, stop joking. Kila madhabahu iko hivyo chini ya jua. Your sweat, the word and incantations, of which kwetu ni prayers. What you want to, you are fighting with your own words. I hope Chemu Lona nimekujibu. Okay. Is it, ngojeni watu wa Google Meet, acha tushughulikie TikTok kidogo tu because leo sina moderator. Inasema hivi, is it a sin to take pocket marupu reputation? What are you saying?
Sioni nini unasema. Is it a sin to take pocket or pocket marupurupu? E.g. go buy TV 20,000, ukifika kwa duka unapata ni 18. No, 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 that business is good. Alright? Yeah. Mtu anaweza kuambia nitafutie TV ya 50,000 na kupatia 50,000. So ukiingia tao ipate na 20, unakula 30. Lakini ukisema, ukimwambia TV ni 30 na wewe unajua poa sana TV ni 20, usha sin. But mtu akipatia bei ni aje, nitafutie TV ya Sony. So we na ni TV ya Sony 43 inch hivyo, ukipata na 40 ama 30, well and good. Alright? But usije ambia msee ni aje TV ni 50 na wewe unajua kwa heart yako fiti TV ni 40. So unadanganya ndugu yako ndio uweze kukula pesa zake. So you are lying. You are lying. That is ni mori wako. Iko hivyo. Lakini kwa biashara, sasa mtu ako na mali, kama ni kuuza vitu, kama wewe unauzanga ma TV, mtu anakuuliza hii TV ni ngapi? Unamwambia hii TV ni 50. Wanasema okay, si uniuzie 49. Unamwambia hapana, ongeza 500. Hiyo ni biashara. That is now business. Iko legit kabisa. Hiyo ni bargaining. Right? Because pia unataka ku make profit. But ukiambia madhako ni aje, TV ni 50. TV ni 50 na unajua TV ikuagi 50 ile anataka. Sasa kidogo hapa hauendi na mienendo ile poa. TV, alright. Oh, yeah. Manze, kama moderators mngeweza kunipinia tu hizi maswali ingekuwa rahisi sana kwangu. Sawa sawa, let us go now to Google Meet. Nilikuwa nimeona Evans ameinua mkono.
Praise God. Nilikuwa nauliza napanga vifo zao wanaweza rudi?
Unaweza toa earphones kama utaweza, ndio uongee poa.
One minute. Nilikuwa nauliza
Yes.
hao watu wenye wanakufa kifo yenye si yao, shetani amewachukua. Hao watu nilisikia Amiel Katekela akisema that unaweza waprayia alafu warudi. So wakirudi wanarudi kwa hii body yenye mmezika ama wanarudi kutoka?
Hakuna hiyo body wamezika, sio hiyo.
Oh, niko na ki.
If mtu amekufa kifo si yake, ile mwili mtapata kwa accident scene. Mtu amekufa kifo si yake, ni kuchukuliwa, amechukuliwa na mapepo. Akichukuliwa na mchawi, kitu ya kwanza mtabadilishiwa. Nyinyi macho ya binadamu itajua, itaona hii ni mwili ya brother yetu, lakini si mwili yake. Mwili yake wamemchukua, wameenda na yeye. So hii kitu utazika maybe ni mawe ama umbwa ama mti. You see? When you intercede, God akuelekeze uintercede, useme hii kifo si ya huyu mtu na nini na nini na nini. Ukweli ukweli, huo mtu anaweza rudi na atarudi vile alikuwa, because kitu ya kwanza ukishikwa kama msukule, sasa mtu a slave to the witch doctors, when umechukuliwa kwa hiyo accident scene na wamekubadilishia na jini ile ya kubadilisha vitu inaitwa Albadir. So Badir akibadilisha ikuwe kitu tofauti, then mchawi akuchukua akupeleke kwa nyumba yake ama mahali anafungiaga nini those guys, utapata atakuwa anawapeleka kimiujiza Kisumu kulima. So huyo mtu bro yako atakuwa Kisumu analima na nyinyi mlizika. So ukiomba fahamu zinaweza rudi akiwa Kisumu na atafute home kwenyu. That's why unapataga kwa someone anapotea kama ule mzae alikuja juzi kutoka Rwanda, anaongea mpaka Kinyarwanda na maiti yake wamezika kaburi lake. Bibi yake anasema huyu wewe amepotea for 17 years, anaongea Kinyarwanda. The guy came back kwa Citizen TV. Anaongea Kinyarwanda, alichukuliwa kimiujiza. So walizika kitu sio hiyo. So ni Mungu tu aweze kukueleza Mtu amekufa na njia gani? Some of our people wanapotea through witchcraft. Many unabadilishiwa shape shifting na majini za Albadir. Akikubadilisha hivi, akichukua huyo mtu na abadilishe kitu tofauti, wengine wetu sasa wanakufa death ya kawaida. Mtu wenyewe siku zake zimefika 40 years anaenda, God anaondoa. So that such a one huwezi pray arudi. Alright? Ni Mungu tu aweza kukupatia hekima. Who are you praying for? Nani? Evans. Okay, Evans. Nani mwingine alikuwa ameinua mkono pale kwa Google Meet? Google Meet. Okay, kuna mtu anaitwa Shiko.
Ticha, mambo.
Poa sana.
Nani anaitwaje? Ile wakati nani Job alienda nani Sheito alienda kustaki Job.
Ehe.
Like alikuwa ameenda, walikuwa wameitwa meeting, this Bible venye nasemanga God aliita his sons, kitu kama hiyo. So I guess nilikuwa nataka kuuliza, how comes anaenda kuuliza maswali ama kutusema and all that?
Then the devil. Okay.
Like how comes access ya kwenda kwa God na yeah, why ako na access ya kufikia God, na mbona anaitwa son of God? 'Cause Biblia inasema he called his sons.
Okay. Sawa sawa. You see, hii swali nimeisikia watu waki deconstruct the Bible. Ati Satan was cast out from heaven. But in the book of Job, unapata the same Satan ako sasa na God wanaongea kuhusu Job. Sasa shida ya watu kitu moja waelewagi ni manifestation ya the Almighty God, muonekano wake kwa kila situation. God is a judge. God is a father. God is a king. God is all those things. In the manifestation of king, in his kingdom, Satan is not there. Revelation chapter 12:10. Satan is not there. In the manifestation of God the judge, the adversary anaweza kushtaki. That's why Christ alirecognize akasema, aongea fiti na your adversary, repent haraka haraka ama akupeleke to the judge. The judge is God. But the same Jesus anakuja tena kwa Luke chapter 10 anasema, behold, I saw Satan being cast out from heaven like lightning. Tena anaendaje tena kukushtaki? It is the manifestation of the Almighty God. Alright? God is a judge. In regards to judgment, Shetani is a prosecutor. Yeye ni mse wa kupress judgment. Na sometimes Yesu alisema waga tunaumwa kwa sababu ya kukosa repentance. Mambo inaharibika, prayer haiendi, mambo kama hiyo, kwa sababu amesha kushtaki na ni ukweli umepatikana na hukumu na makosa, so unahukumiwa. Matthew chapter 5. But in regards to a father, all right, in the dimension of God being a father, Satan is not there because he has no business in the house of God. How ya God, mtu anaitagwa Satan is not there. He is not one of us. Hiyo ndio kitu watu wana miss. Shetani amekuwa cast out, shetani tena amerudi kushtaki Job. In which dimension or which manifestation of Satan? You see, lazima ukae chini ujiulize maswali fulani. Ukishaelewa hiyo sawa. Satan is an angel. Satan is an angel. That's why nakwambia ni kukosa maarifa. Hawa watu wana deconstruct the Bible, ni maarifa most of them wanakosa. Satan is an angel. So when the sons of God will come to present themselves before God, Satan also came. Why? He's an angel. Satan is an angel. Kwa hiyo meeting, ni angel. All right? The sons of God. And nini? Hii inaitwaje?
Job chapter 38, the sons of God, Satan is one of them. He's an angel, he's a kerubi. So ako na legal right kwenda kukaa kwa meeting ya angels. But kwa kingdom yao haezi ingia because ako cast out. You see? Ni kama chukua God hivi. God ako na an enemy anaitwa Satan. Kwa hii nyumba Satan alikuwa anaishi huku akaflashiwa nje na God akafunga mlango. Hiyo ni Revelation chapter 12. So Satan hana access kwa hao ya Mungu. But Mungu anaendaga biashara, ako na duka pale. Satan anaweza kuja kwa duka kwa sababu it is not si familia iko hapo, familia iko kwa nyumba. Alright, anaweza kuja kutrade whatever. You see? Because when you read the Bible vizuri, in the spiritual realm kuna kitu inaitwa the trading of souls. That's why unasikiaga I am bought with the blood of Jesus. So the time ulikubali Kristo ni kununuliwa. Ulinunuliwa from mikono ya shetani. Ni biashara ilienda, ili go on. So God alimeet Satan bado. So ukanunuliwa, akapatiana kitu fulani. Trading. You see? But kwa nyumba yake, kwa watoto wake mahali ulikujua na yeye ukawekwa, haizi ingia. But kwa biashara ataingia huko nje. Huyu huyu baba yetu bado ni judge. Kwa koti atakuja kushtaki. Atakuja you see, so ni dimensions za God. Alright, I hope Shiko umeelewa. Siko
Yes, teacher, nimeelewa. Teacher, one more ya mwisho.
sa, no problem, hata leta 10. Maswali mi hupenda sana.
Okay, so wakati tuna pray, God ni three in one, si ndio? So wakati tuna pray, "Father, in the mighty name of Jesus," then we welcome the Holy Spirit. Is that right?
It is not it
Like we can pray to three, like juu teacher, hapana cha kucheka, lakini kuna mtu aliniambia, nyinyi wa Kristo mbona mnaombanga?
ah,
Unaomba Father, then unakuja unaomba Son, then una welcome the spirit of the same person. Sasa mi nikakuwa hapo.
Hii inakuwaga mtu haelewi God ako aje, ndio huwaga ana struggle, niombe nani? Niombe Jesus, niombe the Father ama niombe the Holy Spirit? Hapo ndio baby Christians unaweza jua ana struggle nayo, because what you must understand, God is one, God is not three. We have one God. That one God akona the image like man, akona soul, akona spirit na akona flesh. Spirit ndio mnaitaga the Holy Spirit. Soul ndio mnaitaga the Father ya emotion. For God so love, for the God so loved the world. So akona emotion and a display. When you come to the flesh of God, the Word became flesh. That is Christ now. You see? So when you pray, you can pray, Father, in the mighty name of Jesus Christ. Yani ni kama unatambulisha tu uwepo wa Kristo, na kuna nafsi na kuna spirit. Na hawa watatu wanafanyaga kazi tofauti sana. Wanafanyaga kazi tofauti sana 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 sana. The Father is creator. Right? Mtu anaitwa Christ, which is the flesh. Yeye ndio the redeemer ama savior. When you come to the spirit, yeye sasa ndio mfariji. Yani ako na sisi, Emmanuel, God with us. So kila mtu ako na kazi hapo. But ni mtu huyo, mtu mmoja. Ni kama wewe uko na mwili hii naona, uko na mawazo yako of which ni nafsi, na uko na spirit yako of which ni the breath. I cannot separate you. Can I? Niseme aye, soul yake si flesh, soul yake na flesh si mtu mmoja. In fact, soul yako inakaa flesh yako. That's why kwa dream unajionanga vile unajionanga kwa kioo kwa ulimwengu wa nyama. You see? So it is the same God. Same God, same God, same God. All right, thank you. I think Shiko uko sawa?
Yes, I hope amesikia. Thanks, teacher.
Alright, Shiro anauliza, so Satan ako na access kwa koti. Exactly why Satan is a prosecutor. Where can we find it? Ni mimi nasema ama hapana? Chapter 2, chapter 12 of Revelation imeandikwa Satan is the accuser. So huyo ndio prosecutor anasimama na legal rights, anasema huyo jamaa amefornicate, amefanya hivi, amechukia, ameiba, amefanya. Huyo ndio prosecutor sasa. So make peace na yeye kabla. So repent kabla akupeleke mbele ya judge. Juu ukifikishwa huko tena ni ngori. Aha. I think Shiro nimekujibu hiyo. Wacha tuone mtu anaitwa Beatrice. Beatrice, you can ask. Beatrice.
Punguza sauti. Okay, habari zenyu?
Mzuri.
Vitu zenye like ushago, unaona kwa place yenye ulikuwa miaka ya kitambo, uko mahali kwa karive hivi kuchota maji, uko mahali kwa kichaka hivi mkiokota tukuni, mko mahali kwa nyumba za kitambo each and every time. So mtu akikuwa anaona dreams kama hizo, unaweza omba ombi gani?
Ah.
Ni nini huwa inakurudisha huko since physical au huko huko ulitokanga miaka mingi, mbona huwa unarudi huko usiku?
Okay.
That is my question.
Okay. Ndoto za kurudi nyuma. Sana sana mahali ulizaliwa, kuna shughuli unafanya kwa your homestead, kwa your ushago. Hizi ni dreams za backwardness. Za backwardness. So kuna situation fulani ama hali fulani kwa life yako ina try kukurudisha nyuma. Kila saa unatoa. Na ukaangalia physical life yako ni the same. Kuna kitu unajaribu kumove lakini bado uko pulled back. Na hizi dreams huwaga zinapatikana sana, hizi za shule na hizi pia za kurudi kwa ushago. Sana sana zinakuaga saa zile umeanza unataka umeapply job ama uko kwa marriage, uko kwa relationships, una need kuwa married, kuna visa inataka kutokea, unaota ukirudi shule. Usipo intercede kwa prayer ya kucancel ndio uende mbele, utarudi visa itoki. So Mungu huwaga anakusaidia na hekima ya kuelewa what is happening in the spirit. Ni kupigwa unapigwa, ni kurudishwa nyuma. Can you pray about it? It is war. Beatrice?
Okay, nimeelewa sasa.
All right. Ukiangalia life yako iko aje? Kurudi rudi nyuma ama?
Somehow stagnation, wacha niseme tu stagnation because unapata like ukiesa, okay, unaona mahali tu ulianzia, hata kama kuna nimemove ni kidogo, si ile sana, si sana, si sana because unaona okay, God anakuonyesha kuna maprophecies zinatokea ye pia still God anakuambia unafaa kuwa hapa na hapa, lakini ukiangalia, ukijaribu hata kuambia God, hii vitu zenye unaniambianga mbona huwa hazimanifest?
Yes.
Unaona? So ukiendelea kuomba sasa, unaona rudi home.
Exactly.
Sasa hapo ndio nilijua hapa kuna shida hapa, because unaona God anakuongelesha kitu na umefunga, unaombea kitu na God anakuambia okay, itakuwa hivi na hivi, but it happen. Unaona hata kama God akujangi immediately akiongea, unaona kuna stagnation mahali.
Yeah.
Let's say umechange job na watu fulani, unaona watu wana get promoted, wewe unabaki the same.
Na mliingia the same na mnafanya kazi the same, na si ati perform na perform, but unapata umepromotiwa, wewe umeachwa pale tu, unaona, na si ati ufanyi kazi. So unaona kuna kitu inakuzuia. So nikaona ni kama kuna support fulani, yeah.
Exactly. Ni kurushiwa na yani mapepo inakupiga wewe kama wewe, inakurudisha nyuma, na hizi mapepo zinakuwaga na legal right. Unaweza pata wewe uko na the right standing, but unapata ni za kwenyu, ni mizimu ya kwenyu, so unapata hiyo ndio inakufuata. You see? Kuna uchawi ya familia, kuna uchawi ya ukoo. Pepo zina mapepo zina through the agent wao, mchawi anasema hii familia since hakuna mtu ashaifika place fulani kwa kiwango fulani, hapo ndio hiyo ndio mark ya kila mtu mahali atafika, so hakuna mtu anaweza endelea hapo kwa generation yao.
Okay.
Hivyo ndio familia huwaga zinafungwa. So break forth in the mighty name of Jesus Christ na uproceed cha nguvu na maombi na kufunga. Hapana bembeleza shetani.
Amen.
Ikikuja ni story ya kuproceed.
Amen.
Yes, na mambo yako ifanikiwe sana Beatrice, na uende mbele.
Amen, amen.
Exactly. That is how Satan works. Hataki uende mbele.
Chichasa, swali ya mwisho.
Yes.
Let's say ulijua kuna mchawi kwenyu and akakuja akakufa. Na okay, ni family member, kila mtu alijua huyu fulani akuangi mzuri, huyu kuna venye anakuanga, alafu anakuja anga saa anakufa. Okay, so hiyo uchawi huwa inaendelea bado ku affect familia ama akikufa inaisha hivyo?
Mchawi akifa, hiyo uchawi inaishiaga hapo. But
Okay.
uwaga anaridhisha mtu mwingine. So uchawi huo ipotelei. Kuna mtu kwa familia yenu sasa alichukua after the guy who died.
Oh.
That is how it works. That is how it works.
Okay.
Na kwa wale mababu ama mababa zetu wanasemaga, kwa sababu mimi sijajenga nyumba, ama kwa sababu mimi sikufanya hivi, kizazi changu kisifanye hivi, na anakufa. What demons do, wanachukuaga those words, wanaiweka kama monumental in your family. Ukijaribu kufanya hivi na maneno ya babu yako ilisema hivi, you can never proceed. So babu yako alisema tu, lakini imestand because mapepo iko hapa kuona uendelei. Every negative thing inatokaga from the enemy. So what you do, you must proceed, you must wage war. You must wage war. Like someone who thinks that tuko ni honeymoon. No. Wacheni kushinda mkibembeleza shetani. Ingia kwa maombi ya kufunga na ujikatae kabisa. Sema hii kitu lazima itoke. Make way, make way. Yani ng'ang'ana. Wacha kukua tu mzee wa okay, sisi familia yetu uishe, watu wa uishe, uishe na ni Christian. Uko na power kabisa kwa mkono yako, but wewe tu ni mtu wa uishe. Au unajua si tumekaliwa sana, unajua majini ya kwetu, unajua mapepo, unajua anti yangu atakangi anti gani. Nyonga ya kwa maombi very fast. Hapana bembeleza shetani. Hapana bembeleza shetani. Huyu mtu anakuwaga amekuwekea barrier. Huwezi pita hapa. Since kwenyu hamkununua hata baiskeli. Wewe make sure unabuy baiskeli na uproceed mpaka kwa gari. Heri uionange ama ulale ndani. Break these patterns. Shetani ni vile anakuwaga amekuweka in your mind that this is the limitation of mahali umetoka. So your own thoughts, 2 Corinthians chapter 10, ndio zinakuwaga ni limitation. So your limitation is your own imagination. Shetani amekufanya uimagine kitu hata vile ameset vitu kwenyu, anafanya uimagine hivyo ndio vitu zitakaa. So watu wengi unapata wameshikwa na their own thoughts, wako limited na whatever they are seeing. Since kwetu hakuna mtu ameenda university, so hata mimi ndio maana school fees inakosa. Acha niende biashara ingine niache. Na maybe ni God amempatia usomi. This guy ako na usomi, ako na nyota ya usomi.
Anaacha kwa sababu ameona, kwetu hakunaga msee wa university na ndio maana fees inakosa kupatikana. Ng'ang'ana, soma mpaka upite university. Na ikiwezekana chukua PhD na masters. Vunje hiyo line. Cha nguvu, force. So your only limitation is your own imagination. That's why God anasemaga in this book ya 2 Corinthians chapter 10. Anasemaga ati casting down imagine. Wacha niwasomee. Hata sitaki kuparaphrase ili niwaoneshe patterns. Unakuanga umeshikwa na your own imaginations. Shetani amefanya uimagine in your own mind. So faith ndio waga ina overcome the yoke, inatoa. Haya, wacha tuone. Wacha niwasomee ili uelewe patterns na generational nini zinapigana na hii. Change them cha lazima. Alright. Naona Maishikian ushaweka, ushajua mahali inaenda. Maishikian anajua mahali inaenda sasa huyu. Mtaalamu wa Biblia huyu sasa. Jamaa kutoka kule Meru. Inasema hivi. Acha tuione. Ndio hii. Ati now I, Paul, myself, am pleading with you by the meekness and gentleness of Christ. For though we walk in the flesh, ni ukweli tunakuwaga kwa nyama, though tumeokoka, we do not war against the flesh. Though unaniona hivi, mi vita yangu si ya mwili, vita yangu ni ya roho. Vile nakuona hivyo, vita yako sio ya mwili. Kuna mambo unapigana nayo ya kiroho na ina affect your life. Stagnation kwa biashara, stagnation kwa employment, hauna favor kwa boss wako, yani mambo tu, haunaga financial breakthrough, pesa inakujaga, mtoto anakuwa mgonjwa, yani kuna tu mambo tu, yani uwezagi kuproceed. Na ukiangalia mzazi wako ni the same. So we do not wage war. Though we walk in the flesh, we do not wage war according to the flesh. For the weapons of our warfare are not carnal, si fleshly, but mighty in God for pulling down strongholds. So umeshikwa na strongholds za kutoendelea, umewekewa strongholds kwa maisha yako na mizimu ya kwenyu through mapepo na wachawi. Casting down arguments. You see, we are casting down arguments. We are casting down arguments. Arguments ni unatry kusucceed kwa life yako. Kuna sauti zinatoka kwenyu na wachawi present na zile misemo zilisemwa zamani. Huku hakunanga mtu anasomaga mpaka university. Na wewe unajaribu kusoma, unaambiwa, mi nasoma mpaka university. Wa, hapana. Wewe hapa hakuna mtu atasoma mpaka university. Huku wasichana hawataolewa. Huku watoto watakuwa wanakufa wakiwa 20 years. Mi nimeishi na familia watoto walikuwa wanakufa wakiwa wadogo sana. Na akifika 16 anakuwa mwizi. They are wakakuwa wanakuwa short. Msee anajua, anashaiweka Githurai, anajua that family. Siwezi taka kuitaja hapa. Na usipouza guka yako alikuwa anauza pombe, shosho yako alikuwa anauza pombe, unauzaga pombe, mama yako alikuwa anauza pombe, mtoto wako ameanza kujua kuchotea watu pombe, patterns. So arguments for our warfare, weapons of our warfare are not carnal but mighty in God for pulling down strongholds, zile zimetushika, casting down arguments, the words, spells, kupigiwa dua, and every high thing, kitu yoyote iko juu, that exalts itself. You know who boasts? Satan, against the knowledge of God, bringing every thought into captivity. Every thought uko nayo, bring it to captivity. Ni ukweli kabisa, unaona kwenye mortality rate iko juu sana, barrenness iko kwenyu, So we uko unasema tu, ah, unajua hata mama yangu, hata sister yangu, hata no. That thought unafaa uishike into captivity. Useme wewe hakuna mahali unaenda, ni mimi na wewe. Change life. God ametupatia power through Christ. Change your lives. Wacheni kuishi kama slaves na mko na Roho Mtakatifu. Mungu hakuitishi pesa, Mungu hakuitishi dhabihu, Mungu anakuitisha tu faith yako in Christ. That's all, atakupigania. So bringing every thought into captivity to the obedience of Christ and being ready to punish all disobedience when the obedience is fulfilled. So the only limitation is your thoughts. You can do exploits in your family. Place umetoka, geshagi yenyu, you can do exploits. Your only limitation is your own imagination. Because ukiangalia vile watu wanakaa, unasema hivi ndio tunakaaga. Beatrice, uko sawa?
Yeah, niko sawa teacher, asante.
All right. Acha tusikie Doreen.
Nilikuwa nataka ni recommend there's a movie na iko very encouraging to people, kama mtu anaweza enda YouTube, inaitwa The Story of Liz, From Homeless to Harvard. It's an interesting story, movie, kama mtu anaweza kulearn a lot from that. Like this lady homeless alimchange tu one day mind yake, mindset yake, na akasoma hadi akafika university na akapita life yake. So hakukubali circumstances za kwao zika to a place na aka made up his mind.
Rusha link.
If anyone can
Rusha kwa group. I always dream, thank you Doreen. I always dream burying the dead relatives who died and were buried. But I keep on dreaming. Keep on dreaming. So I always dream about the dead relatives who died and were buried. By dream burying the dead relatives who died and were buried. So you are dreaming about these dead relatives. I think that is the question. I dream burying the dead. Kwa dream yako wanakuja tena unawabury. I don't understand. Si understand. Please unaweza nisaidia? Please unaweza nisaidia? Ni kuzika wale waliokufa. Mliwazika physically, then unaota kwa dream, mko nao then mnawazika. Sijaelewa. Sijaelewa hapo. Sijaelewa. Okay, ngoja. Okay. Kama ni hivyo, first of all, hizo ni mashida za makaburi. Makaburini. Relatives wako jua ni bloodline yako, na inaweza kuwa tu ni emotion, uko caught up kwa emotions zako, of which ilikubeba sana the time mlikuwa mnafanya physically kuwazika. So una remember ukiwazika, but kushinda ukiattend burial kwa dream si godly, because God is not the God of the dead, he is the God of the living. So kushinda kwa burial, it is not good, because mnawazika tu makaburini. Shida ya hiyo ni ati maisha yako itakuwa na vitu zote zimekufa tu. Ukienda kwa ndoa vitu zinakufa, zinazikwa. Ukienda kwa biashara vitu zinazikwa. Ukienda kwa relationships zako vitu zinazikwa. In short, unaishi kwa makaburi. That is a very serious dream. Alright? So inaweza kuwa ni emotions uko bado stuck in the past, but bado inaweza kuwa ni familiar spirits zinakuonesha mambo yako ni kuzikwa, inazikwa kwa makaburi la sahau. Very serious. So pray about it and may God deliver you from such. Na nakuombea God akudeliver from the spirits of from makaburini.
Akutoe huko, akupatie newness of life. Na kama yuko born again, be born again. Right? Be born again. Any other question, my guys? Any questions? Okay, yes, I dream burying them again, and mostly I'm the one carrying the casket. Exactly. Exactly. Toka huko very fast, na Mungu aweze kukufungua right away katika jina la Yesu. Utoke kwa mambo ya kifo, because hii ni agenda ya kukuzika kila kitu yako, na eventually usipochunga watakuzika tu. Ufai kushinda kwa makasket, ukiota na caskets. Usiishi kuzika watu kwa dreams, kwa makaburi. Wachawi ndio hushinda kwa kaburi. So unaweza, not necessarily ni your relatives unazika, because familiar spirits zinaweza fanya the same. Ziweke a situation in your dream wa kumanipulate, unadhani ni kuzika your relatives, kumbe ni wewe unajizika. Right? So may you come out from the graveyards in Jesus name. Chemukiro anasema hukujibu how to deal na legal rights that allows bad things to happen to us. Nilishajibu nikasema peleka kesi mbinguni. Right? Go pray for any legality inakushika na patterns za life. Go pray kwa God na urepent for anything ilifanyika nyuma. Alright? So kesi inaweza ondoka juu mbinguni. Ukisoma Galatians chapter 3 inasema now the blood of Christ iko hapa kublot every handwriting that was written against you. So you can peleka kesi huko juu na utolewe hiyo kesi. Alright. Naota nikienda choo mbele za watu na sijali. Now Madam Chimami's Chicken Farm. Hii ni uko unaishi kwa dhambi. Toka kwa dhambi. Angalia life yako. Unaishi kwa dhambi. Unaishi kwa dhambi. Unaishi kwa dhambi. Ndoto za kushinda ukienda choo kwa dream ni ndoto za uchafu. Mara unaingia kwa choo chafu, mara unakaa kwa choo chafu, mara ni wewe unaenda choo. Yaani unapata it has everything to do with sin. Come out of sin. Ukikaa chini ujiangalie life yako utaelewa. If you are living in sin, utaelewa what I'm saying. Sitakuuliza ni nini, but you know yourself. Stop sinning. Repent. Yes. Hook, all right, nimekujibu hiyo. Yeah, okay, Betty, and I wake up very scared. Sasa Betty, you can inbox me, tutaomba na wewe. Kuja uni inbox, nitakuombea. Don't worry. Sasa wacha tusikie Veron from Kasarani. Veron.
Niaje teacher?
Poa sana.
Mi nilikuwa nauliza, is it good kuambia rafiki yako, a Christian friend, umuulize ile kumpima tu, mwambie si tuingie hapa kwa ka liquor store hata tuchukue kanusu, uone tu kama ako straight ama ni ile, unajua kuna wengine wanaweza kuja anasema hey, mi ni Mkristo ni nini, lakini akitoka church ye ni mtu different. Is it good?
Kumjaribu.
Yeah.
Siko tu sawa, siko kwa raha zako. Si wewe ndio unataka kubenefit. God is not benefiting in anything. Si wewe ndio unataka kuona ama atakunywa. So hiyo si ni mchezo tu ya vijana. Hivyo tu, si jibambe tu. Wewe ndio una benefit. Of which sijui una benefit, sijui una benefit na nini.
Like,
Ndio umuone ama anakunywanga.
no, unajua lazima tu ujue msee vizuri. Kama kuna watu wengine unakaa na wao unapata hata anasema yeye ni Mkristo lakini tena.
Yeah, si ndio nakwambia ni wewe una benefit. God already anamjua tabia zake.
Yeah, true.
So wewe ndio unataka kujibamba na kumjua. So jibambe tu kama unataka kumprove.
Sawa sawa.
Yeah. Thank you, Veron. Any other question? Any other question? Beatrice, mkono yako bado iko chini, bado iko juu, pole.
Na ukijiona kwa ndoto kila wakati uko kwa ndege, yamaanishaje?
Ukiwa kwa ndege, ndege inakuwaga hivi, unaweza kuwa na emotions za kubeba beba na ndege. Dream kitu ya kwanza inakuwaga emotions zako, so uko zile za maybe unafurahiaga ukienda kwa ndege, so unaota na ndege. Kitu ingine ni ministries. So unapata ministry yako mahali huko ni ya kusafiri safi, ni ya kusafiri safiri. Ndege ni kiungo cha kukuonesha unaenda from one nation to the other. So physically unaweza kuta unahubiria many people, unahubiria ule, unahubiria ule, unahubiria ule, unaenda Kiserian, unahubiria nani, hivyo unapata sai wewe ministry yako ni kwenda among the nations. Among the nations, it doesn't necessarily mean utaenda Europe. It means people are the nations. Remember what God said. Rachel akiwa na Rebecca akiwa na watoto wawili, that two nations are fighting within you, the two brothers. So not necessarily. So nation ni watu. So you are preaching kwa huyu, you are preaching kwa huyu, you are preaching kwa huyu. Kwa ndoto inaweza kuja unasafiri kwa ndege. Alright? Na ya tatu unaweza pata ni ukweli, utajasafiri na ndege ukahubiri, ama usafiri na ndege kwenda mahali. It is okay. Alright, thank you. Leteni maswali ngumu ama niende ni mniwachilie niende ni rest. Yes, James from Zanzibar. James, poa sana.
Teacher ni aje? Praise God.
Amen.
Mi nimejipata kwa dreams 2 days. Naandikwa kwa list ya noisemakers, man. For 2 days nimekuwa nikiota kuhusu hiyo hivyo, yani ninajipata kwa list ya noisemakers, sijui mbona bana.
You see, maybe unafikiria vile mlikuwa mnaandika noisemaker kwa shule. Hiyo tu emotions inakuja, hey, nakumbuka nikiwa shule nikiandika noisemaker. Maybe hata mlikuwa mnaongea na msee kuhusu noisemaker. Then unaweza pata pia kwa dream yako ni reality, ni kushtakiwa, unashtakiwa juu mtu wote anaandikwa kwa noisemaker atapelekwa kwa mwalimu na atakuwa punished. Mwalimu sasa ni God. Alright? Na ule mtu anakuandika ni mtu amepatiwa authority, angalie ni nani anavunja amri. Right? So unapata malaika wa giza ndio wanakuanga wamepatiwa wanakuchukuaga that role ya kwenda kukushtaki kwa the teacher who is Rabbi, who is God. Along those lines. So live good. Kaa poa na God. You know yourself. Ni amri gani unavunja kwa the class? Sawa sawa, James. Then kuna Mori, wacha tusome kwanza video. Teacher, tell us about those called saints. Is it good to say they pray for us? No. No. Saints can never pray for you. These are dead people. There is no relationship between those who are dead and those who are alive. Mtu akifa tu ni hivyo, yake imeisha. Hawezi jua mnakula nini leo, mnavaa nini, hawezi jua. Hawezi jua, hawezi jua. So Paul can never pray to you before God, but Christ anaweza. Ehe. Maureen wa TikTok. Maureen.
Teacher, pole, simu yangu imekuwa imehang. Teacher, mi niko na hii swali. Tumekuwa tukijadiliana hapa na watu wawili watatu. Unapatana na mtu anakuambia ati choose Christ ama uchoose money, na money yenye anakuambia ni mingi. So mi nikasema in my mind, si mi najua mi niko na Christ and I'm born again. What nichukue hizo pesa juu mi najua already niko na Christ. Ni Christ mgani namchukua kutoka kwake? Mi niko na Christ na namwamini. So mi nachukua hizo do juu ni Christ mgani anataka kunipea? Mi niko na Christ ambaye najua is my savior. Am I wrong?
Kuchukua pesa wapi? Sijakuelewa.
Teacher, unapatana na mtu anakuambia uchoose Christ ama uchoose pesa.
Ni nini mnaulizana na mtu kuchoose pesa sasa? What is the situation?
Teacher, nilikuwa na hii nini, kuna video inapenda kuja kwa FYP yangu huko ni, I think ni West. Unapata na mzee kwa street anakuuliza unataka pesa ama unataka Christ? Kati ya Christ na pesa una choose gani? So mi nikajiambia mi nikikutana na huyu mzee juu anasema pesa mingi, mi nikikutana na yeye mi ndamwambia nipe do juu mi na already najua niko na Christ. Ni Christ mgani anataka kunipatia? Mi niko na Christ, anipatie hizo do.
Kwa raha zako, kwa raha zako. Mwambie pia mia nitembelee.
Sijui utamwambia akupe pesa.
Tajua hiyo siku tukipatana yeye. Kwa raha zako tu. Eh? Kwa raha zako Maureen. Aha. Okay, maswali zingine hakuna? Hakuna maswali zingine. Then tunaona kuna Maish from Meru. Maish from Meru.
Praise God, teacher.
Amen.
Swali yangu ni time Adam alikuwa na fall. Devil alikuwa ashatupwa huku chini ama?
Yes.
Could you explain that, please?
Why should I explain na Genesis chapter 1 tulikuwa na yeye Maish? Hata iko kwa YouTube.
Najua tulikuwa hapo lakini kidogo nilisahau.
Hapana, rudi kwa YouTube. Rudi kwa YouTube. Enda fanya Genesis chapter 3 yote. 2 hours of explaining. Yes?
Nitarudi, ni sawa. We tu niambie tu hata kama ni sekunde 2. Nitarudi tu, haina shida.
So alikuwa ameanguka, si ndivyo? What should I explain? Swali yako imekuwa very simple. Shetani akirushwa, man akifall, shetani alikuwa amerushwa. That is the question.
Yeah, nilikuwa na try ku understand.
Yes. Yes. Hiyo tu ni yes na no, of which ni yes, alikuwa tu amesharushwa. Ndio maana alikuwa huku chini. Aha. Lakini hapo kwa YouTube nimeexplain sana kuhusu hiyo Genesis chapter 3.
Sawa.
Alright, Maish. Maish, haufanyi homework kabisa kabisa kabisa.
Shukran. Narudi huko leo.
Enda rudi huko.
Thank you.
Haya, poa Mr. Ken. Ehe. Any other question? Yes, naona kuna James. Then niende niangalie kuna TikTok, naona kuna watu wako na maswali.
Oh, teacher, nilikuwa nauliza pale kwa nini the book of John chapter 2 verse 4 senye Jesus anaambianga his mother Mary, "What does your concern have to do with me? My hour has not yet come." Alikuwa anamaanisha which hour? Ni hour ya kuanza ministry ama ni hour ya nini?
Yes. Ilikuwa hour ya kuanza ministry. Hour ya kuanza ministry ya Yesu ilikuwa ile siku alibatizwa na John the Baptist. That was the hour ile alianza mboka. That was now the hour. So nini at Canaan, the wedding at Canaan, bado job yake haiko imeanza, but alifanya tu kwa sababu ya Yesu alikuwa tu mzuri. Alright, thank you. Then naona Chichi anasema mimi ningechoose Yesu. So Maureen, hapa kuna Chichi anasema yeye angechoose Yesu, hawezi choose pesa. So kwa raha zenyu, huyo mtu akikuja Kenya sasa tutaongea kutoka hapo. Alright, then where did Cain choose his wife? Where did Cain choose his wife? That swali watu waga wana struggle nayo sana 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 sana. Na kwanza watu wale wana deconstruct the Bible sahi wanasema kuna watu wengine basi Adam and Eve, they were not the first people. So Cain alichoose watu wengine walikuwa kwa world. No, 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 no. The Bible is very clear kwa Romans chapter 5, the first man is Adam. Na usiingizwe na mtu ati after the likeness of God. No, every human being ako created kwa mfano wa Mungu, kwa sababu mfano wa Mungu ni utatu. Kila binadamu ako na utatu: soul, spirit and the flesh. So where did Cain choose a wife from? Sasa enda chapter 5, hapo ndio utaona wife ya Cain vizuri. Utapata Cain alioa his sister. Makosa sisi hufanya, si udhani Cain na Abel Waliuana wakiwa 10 years ama wakiwa maybe 20 years. These guys mpaka walikuwa na lima. These guys mpaka walikuwa wanajua kuchinja sacrifice. So mtoto wa 10 years kidogo najua hana hiyo maarifa, walikuwa wazee. So wacha tuwapatie hata 20 years. If Cain na Abel walikuwa maybe 19 and 20 years, unataka kuniambia all this time Adam na Eve walikuwa wamekaa hivi? They were not having intimacy, hawakuwa wanazaa mtoto mwingine. Come on, you can do better than that. Adam na Eve walikuwa na daughters and sons, imeandikwa vizuri sana kwa chapter 5. So Cain akienda kuwa alioa sister yake, very simple, very simple. Hakuna mtu mwingine alikuwa, alienda in the land of Nod, in the city of Nod. So hakukuwa na watu wengine, alienda na sister yake. Watu walikuwa washaanza kudisperse. Hata siwapatie 30 years, wapatie maybe waliuana wakiwa 50 years. Watu walikuwa wanakaa mpaka miaka so 9. So hata unaweza pata Cain na Abel walikuwa 100 years ama 200 years wakiuana, Cain akiwa Abel. Ha? So huwezi niambia sasa Adam na Eve walikuwa wamekaa hivi wanangoja Cain auwe Abel ndio wazae. No, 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 no. No, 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 no. Chapter 5 ndio inakuwaga na hiyo answer that Cain alioanga sister yake. Alright? Yeah. Na hakukuwa na watu wengine walikuwa kwa world. Na the story of Lilith, alright? That the story of Lilith is a lie. Watu ni vile wanashindaga kuexplain Genesis 1 na Genesis 2. Wanaweka Lilith hapo kwa verse chapter 1. The first book of Genesis, Genesis chapter 1. Wanaweka Lilith hapo because wameshindwa kuelewa chapter 1 of Genesis ni roho za binadamu, the souls, they are being created. Chapter 2, the flesh is being created. Hakuna mahali unaona chapter 1 akiguza mchanga. Chapter 2 ndio anaguza mchanga. Then ana breathe on the man's nostrils and man became a living soul. So hiyo breathing to his nostrils ndio kitu inaitwa spirit. Mtu anaingia kwa utatu. Ako na nafsi, soul, ako na mwili, nyama, na ako na spirit of which ni the breath of God. Si ameingia kwa utatu? Exactly. Alright. Alright, Masiruth anauliza, teacher, kuna uongo mzuri? Ni kama unauliza ama kuna shetani mzuri. Hakuna shetani mzuri. Betty Njeri anasema hivi, kabla tuingie kwa Google Meet. Niliota nikikimbizwa na ng'ombe. Then ina change naona ni shosho yangu. You see, ng'ombe kila saa inamaanishaga strength. Strength. Right? It means strength. That's why unaona zilikuwa zinatumikishwa kulima. Okay? Zenyewe ndio zilikuwa zinabeba burden, zinalima. Hawakuwa wanalima na punda, walikuwa wanalima na mang'ombe. You see kama Elisha. Elisha ng'ombe, babake alikuwa na mang'ombe mingi. The time alianza kazi, alichukua the yokes of baba yao. Baba yake akazikatakata, akawasha kuni na akapika mang'ombe zao na akaenda kazi ya God. So ng'ombe inamaanisha strength. Right? So huyu shosho yako ndio sijui ama ako ama hayuko. Kama hayuko kuna kitu inamaanisha. Kama ako kuna kitu inamaanisha. Okay, those who say Adam aligongewa rada, Adam hakugongewa. Like Rahab hid the two Israelites spies from the kings. Ah, no, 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 no. So, okay, sasa kuna uongo mzuri, ehe. Hakuna. Na sasa, like Rahab hid the two Israelite spies from in the book of Kings. Now, Rahab was not an Israelite. Alright? So angefanya anything. Hana amri za Mungu, do not do this. Alikuwa na worship miungu za Jericho. So through hiyo uongo yake ndiyo ilisave hata wase wa God. Through hiyo uongo yake. So God anaweza tumia anyone na kubless. Hata kama yeye ni unbeliever, anaweza kubless na anaweza hata kupea kazi na ubenefit kutoka kwa mkono yake na ajui God. Okay.
Hakuna uongo mzuri. Na ukikimbia kwa uongo ya mtu anaitangwa Abraham, akiambia Abimelech ati this is my sister, Sarah is my sister, na hakuuawa. Then Abimelech anatokelezewa na God jioni, usiku anaambia wewe sasa ulini, anaambia Abraham, anaambia na God, wewe kwa nini umechukua bibi ya mtu? Anaambia God yenyewe mimi aliniambia ni sister yake, kumbe ni wife yake. So Abraham alidanganyana ama no? Abraham hakudanganyana because Sarah alikuwa sister ya Abraham, same father Terah, but different mothers. So Abraham alioa, so alikuwa anamwambia half the story, huyu ni sister yangu, which is truth, but hakumwambia huyu tena ni wife yangu hata kama ni sister yangu. Alright. The same thing ili happen na mtu anaitagwa Rebecca na Isaac mbele ya Abimelech. Thanks, I got it. That is the first lady amesema hivyo. Wacha tusikie swali lingine kutoka kwa Evans, tufunge sasa. Tufunge kama hakuna maswali zingine.
Yes, teacher, thank.
Evans.
Nilikuwa na today nimekuwa na ndoto ya our workers wenye tunafanya nao wanaambia mdozi wangu Evans ndiye anakulanga hapa sana. You see? So mi after wameambia boss, boss alikuwa kwa counter akaangalia chini. After ameangalia chini hakuongea kitu yoyote. But mimi hapo nimekuwa angry na hao watu, mbona mnaambia boss na mimi nakulanga tu normal food hapa? So sijui God alikuwa ananionyesha nini.
Hakuna kitu ulikuwa unaoneshwa, hivyo iko ndio iko. Kama wamekuendea ni kukuendea, wamekuendea. Alright? Hakuna mambo Mungu amekuonesha kitu yoyote. Kama wamekuendea, wamekuendea. Alright? So believe them, ni kukuendea, wamekuendea. Na wewe sasa uanze kukaa na ujanja. Alright? Uanze kukaa na ujanja. Usispiritualize kila kitu, useme hapa God anataka no, si ni hivyo. Hivyo umeonyeshwa ndio hivyo. Live live hivyo. Hii si ndoto, ni live. So kama wameenda kukuchomea kwa boss, sasa umeonyeshwa wamekuchomea kwa boss. Sasa amini kutoka hapo na ukae na ujanja nao kwa kazi. Evans?
Okay, teacher, another question
Yes.
ni yes, tuna vile ulisema TikTok tunafia dhambi kubwa kubwa, but dhambi ndogo hizi tunaziassume Mungu ni kama umeandikwa mahali, alafu hapo mahali wameweka rules and regulation, hakuna kufanya hii kitu, but we unaweza fanya, seme tu nafanya like sasa kama umeandikwa mahali nyinyi mnafaa mkule every day mchele, but you can go na uchukue kitu kwa hapo mahali penye umeandikwa ukule. Are you stealing?
Yes, you are stealing. You are a thief.
Okay, so it is a sin.
Yes. A big sin, not a small one.
We are Sawa teacher.
Chakula isifanyako uendake kwa moto. Usiendako kwa moto kwa sababu ya chakula. Evans from.
Aki teacher, sasa sisi huku Arabuni tutafanya aje kweli?
You see, kama umewekewa conditions na boss amekwambia, hey, workers, kuleni mchele peke yake na mboga, mwachane na ile kuku, achana kuku, achana tu nayo, because ashakuwekea masharti kwa kazi. Ukikula you are sinning, na Mungu atakuhukumu no matter how cheap inakaa. Wachana na kuku za watu. Alright? Live within. Imeandikwa vizuri sana kwa Romans chapter 13. Nyinyi mlioandikwa kazi na maboss, kaeni truthful na maboss. Kwa First Peter inaandika kwa the same that nyinyi mlioandikwa tiini waliowaandika. So usikose kumtii. Akikwambia usichukue soda kwa kaunta, usichukue soda. Ukishalipo pesa yako, enda ubuy kuku na soda huko nje. Kuna mtu anakukataza. Usikule chakula ya watu, chakula isije kupeleka jehanamu ya moto. Evans?
But teacher, hiyo ina depend na kama boss ameweka rules, si ndio?
Yes. Kama boss hajasema iko sawa. Kama boss amesema, ameweka amri. Naona Evans, unajua Evans sasa ameshtuka akaona, ui sasa hawa watu wamenimaliza hako na chakula. Wananipeleka hako jehanamu na chakula. Don't eat kama umeambiwa usikule. Kila mtu na imani yake. Chris, huyu ni Chris Martin. Any other question? Kama hakuna question nyingine tafadhali mniwache tu niponyoke nikapumzike pia leo ni Friday. Niende nikapumzike tu. Any question? Mtu hajafungiliwa? No question? Sawa sawa. Mko satisfied? Sawa. So nyinyi tupataneni Monday. Tupataneni Monday. Sawa, ndio tutaendelea na the book of First Samuel. Tuendelee kuona Saul ataanza kuadvance aje na ataanza kurule from which city na atachoma aje. Juu Saul lazima achome. So any intercessor anaweza ombesha, ama any intercessor aombeshe tumalize this live. Any intercessor? Any intercessor? All right, hakuna intercessor? Sawa sawa. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Yani hata the grace leo hamtaomba. Watu wa Google Meet. Hey, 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 hey. Ama hata hizi account zote zimelala. Sawa sawa. Good night. Tupataneni kesho. God bless you. Tupataneni Monday, that is. Okay. Good night. Kwa watu wa TikTok, good night Vidiut, Betty Me, Jimmy Maina, good night sir. Helen Wanjiru, good night. Mr. Kush from Amsterdam, good night. Good night. Chichi, good night Jane. Good night. Tupataneni kesho. Tupataneni kesho. Na kwa wale watu wa maombi, nice weekend Manu from Oman. Watu wale walikuwa na maswali na zile za uchawi na sijui prayers, kuna namba iko kwa my bio. You can just inbox me. Tutaongea from there. All right, good night. God bless you.